Katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Na siku ya leo tunaenda kutengeneza juisi kwa ajili ya mfumo wa uzazi wa kina baba, yaani upungufu wa nguvu za kiume, na kukufanya uweze kufanikisha tendo la ndoa vizuri kabisa, na inaenda kuimarisha misuli katika ume ili uweze kufanya tendo la ndoa bila wasiwasi. Lakini mchanganyiko huu inahitaji utumie mara kwa mara, ndugu mtazamaji, ili uweze kupata matokeo mazuri. Kuna vitu kadhaa mbele yetu kama unavyoona, lakini juisi hii pia inaweza kafaa hata wakina mama wale ambao hamu ya tendo la ndoa imepotea kabisa.
Sana.
Kwa hivyo ndugu mtazamaji, nitakiwa utumie mchanganyiko huu mara kwa mara mpaka pale utakapoona mambo yanaenda vizuri. Hii inaenda kuimarisha misuli ya ume kuweza kukaa vizuri kabisa, ndugu mtazamaji, na wewe kuweza kufanya tendo la ndoa. Kwanza kabisa tutakuwa na kitunguu maji na ningependa ukipata kitunguu maji cheupe kitakuwa ni vizuri zaidi.
Ndoa vizuri.
Tunaenda kutumia kitunguu maji kimoja kama, lakini pia tunaenda kutumia maziwa ya ng'ombe glasi moja kama inavyoonekana, yani maziwa fresh. Lakini tatu, tunaenda kutumia asali kama inavyoonekana, na pia tunaenda kutumia unga wa tangawizi, au unaweza ukatumia tangawizi kibichi kiasi. Lakini pia tunaenda kutumia yai la kienyeji. Tunaenda kuchukua kiini tu, kiini chake kile cha njano, na pia tunaenda kutumia tende au dates kama inavyoonekana. Tunaenda kutoa mbegu. Bila kupoteza muda, tunaenda kuandaa mchanganyiko wetu sasa. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona, tumechukua kitunguu maji tukakatakata vidogo vidogo, tukachanganya na tende. Baada ya kuchanganya na tende, tukaweka humu kwenye kijagi chetu, tukachukua maziwa yetu tukayachemsha. Inatakiwa tutumie yakiwa ya moto, unaweza ukaacha yakapoa kidogo tu, alafu tukamiminia, tunamimina kwenye blender yetu maziwa ya moto. Tutaacha kidogo iweze kupoa ili tuweze kusaga mchanganyiko huu. Na ndugu mtazamaji, kama unavyoona tayari tumeshasaga juisi yetu tukaweka kwenye glasi yetu, yaani mchanganyiko wa maziwa freshi, tende pamoja na kitunguu maji. Tumesaga, umekuwa mlaini kabisa. Baada hapa unakuja unachukua kiini cha yai tunamimina humu ndani. Baada ya kumimina kiini cha yai, tunachukua unga wa tangawizi kama inavyoonekana, kijiko kimoja tunaweka. Baada ya hapo tunakuja kuweka asali. Tunachukua asali kijiko kikubwa kimoja tunaongeza kwenye mchanganyiko wetu, kwa sababu juisi yetu imetoka ndogo, kwa hivyo imetoka glasi moja. Unaweza ukachukua asali kijiko kikubwa kimoja. Tunachanganya mchanganyiko wetu, tumetumia asali kijiko kubwa kimoja. Kama inakuwa nzito, ndugu mtazamaji, unaongeza maziwa ya moto. Na pia ningependa nikupe habari kwamba nitaendelea kuwaandalia na kuwaletea juisi za aina mbalimbali ambazo zitaimarisha mfumo wa uzazi ya wakina baba. Ndugu, sina la ziada, endelea kufuatilia video hizi, utapata matokeo mazuri sana.